E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Paula yamekuwa ni mengi sana baada ya Paula bwana kuposti video pamoja na picha mbalimbali wakiwa kwenye helikopta, bado wako huko South Africa wanaenjoy na kula bata, Paula na mama yake Kajala Masanja. Maoni ya watu ni mengi. Nataka kuletea jinsi ambavyo timu Paula bwana wameshambuliana kweli kweli na timu Fahyma. Timu Paula akidai kwamba Fahyma ataiga naye ataposti yuko kwenye helikopta kwa sababu aga anaiga kila kitu ambacho anakifanya nani? Anakifanya Paula. Lakini timu Fahyma na wao wakuwa anajitetea kweli kweli pale. Huyu anasema he jamani, mbona kumtetea huyo Fahyma ishakuwa ngumu. Anasema a few moment later na yeye ataposti. Huyu anasema kwamba I was looking for this comment kwa sababu kwamba na picha zake za njano nyekundu si nyekundu. Anasema unaona mtoto mwenye nyota yake picha zilivyotulia. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba aige na hii huyo Fahyma tumuone. Hi baby. Huyu anasema mimi nakuombea unayesoma ujumbe huu afya njema na uchumi wako vikaimalike. Amina. Huyu anasema jamani, Paula ni mzuri sana, awe live awe kwenye kamera ni mzuri sana. Huyu anasema kwamba kumbe na umeona. Anasema siku nilivyomuona live I say nilimwangalia hadi nikajishtukia mimi mwenyewe. Mtoto mzuri kanyoka, kila kitu kiko mahala pake. Anasema Marioo, hongera sana kwako mzee, umejua kutunza mwanamke. Huyu anasema dear mane, if I catch you. Huyu anasema kwamba may you catch it baby. Haya, kwa sababu kwamba tunasubiria mrejesho upande wa pili kule kwa Fahyma. Huyu anasema mimi napenda kwamba napenda unatusumbulia watu Paula. Anasema you look good baby. So huyu hapa anasema eti anapenda jinsi ambavyo Paula anasumbua watu. Huyu anasema yule asiyekuwa na damu ya nguo na pleni zake kichwani asione hii jamani. Mtu ejigo ila kushindana na vitoto vya 2000. Anasema kama bwana ndo amesha kuachia mwanetu, tuliza komwe. Huyu anasema ananiudhi mno hata mimi, kila anachoposti Paula ni lazima aposti. Huyu anasema sema dada Paula bwana unakula maisha isee. Huyu anasema mcuti wa Marioo. Huyu anasema the only baby I know. Huyu anasema kwamba AI hii mbona mwanetu huna hela hiyo ya kulipia. So anamwambia Paula eti hana hela ya kulipia. Marioo unamjua unamsikia. You look so good. Kwa sababu kwamba ficha yule mshangazi asione hii ataiga. Huyu anasema tutampiga sasa akiiga na hii. Kwanza kwamba tutampiga mpaka aseme miaka yake. Kwamba tutampiga mpaka aseme miaka yake. Sio kila siku anatupostia happy birthday without seeing miaka yake. Huyu anasema kwamba nasikia ako na miaka 33 na huo ufupi wake mbrikimo, yeye na matiti yake hayo kilomia. Huyu anasema kumbe ako na miaka 33. Sasa si angeshindana na kina Shilole, why ashindane na mtoto mdogo Paula wa mwaka 2000? Huyu anasema kwamba mi naendelea tu kuona battle la Fahyma na Paula, sijui itakuwaje. Huyu anasema the battle iko one sided. Paula doesn't have time to compete with shangazi. Huyu anasema kwamba usingizi wa Omari, you look so good baby. Anasema Marioo, mama Marioo. Huyu anasema kwamba mimi nakupenda bwana. Huyu anasema kuna mtu na yeye soon tutamuona kaja kupiga picha. Anasema Paula level nyingine bwana, kwa sababu kwamba hope wa kukopi hajaona hii. Huyu anasema kwamba mashallah, anasema my number one superstar. Huyu hapa anasemaje? Alafu wanasema Katoro kuna matajiri. Anasema huyu hapa Paula. Huyu anasema kwamba Paula umependeza sana, lakini mbona hupendi kugeuka nyuma mama Mara? Anasema kwamba raha ya kupendeza onesha mshono mbele na nyuma. Anasema muoneshe nyuma ajue hakuwezi hata kidogo. So hapa anamwambia Paula kuwa akiwa na posti video au picha zake, basi awe anahakikisha anageuka nyuma ili Fahyma aone ajue kuwa hamuwezi kwenye swala zima la gushepu au mushepu.
Au shape. Huyu hapa anasema Baby Dolly, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema you are so cute. I love you so much. Huyu anasema yes she do. Huyu anasema my girl so cute, mwanangu kabisa. Huyu anasema mshununu wangu. Meneja anauliza mbona hurudi? Huyu anasema Big P, not small one. Huyu anasema upo tofauti sana na Maslay Queen, mzuri hatari, so naturally, mtoto wa geti kali. Anasema kukuona naona fahari, natamani ni kuhonge hata gari, mrembo wewe hodari unani kwamba una macho una machachali kama kisu kikali. Nadhani huu ni wimbo huu. Anasema kwamba nasemaje, so adorable. Kwangu imekuwa ni bahati mbaya. Wanasema upande wa pili wanatafuta ya zambarau. Huyu anasema kwamba ndo nasubiri hapa. Huyu anasema basi kuna mtu mfupi kama kitunguu hapo, kesho atajiposti yupo kwenye helikopta na yeye au ndege. Mimi niko hapa, mtanishtua. Huyu anasema yani sijui upoje yule shangazi, anahangaika sana na mwenzie hajawahi kumjibu. Huyu anasema halafu Paula yuko zake biza na mama yake yeye sasa. Huyu anasema yani anapenda kushindana kweli na mtoto 2000 wakati yeye ni ejigo. Kwa sababu kwamba eti mfupi kama nini, anasema kwamba na vyenye ako na kifua kikubwa. Huyu anasema kwamba ni mjinga sana yule. Huyu anasema kweli kabisa. Jamani hapa mnajua anayesemwa ni Fahyma. Huyu anasema kwamba we naye kwani Paula ni mrefu? Hebu jishikilieni basi nyie timu Paula, huo ni ushamba wenu na wasumbua. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mwache ahangaike na kumaliza mishono. Mwenzie yuko simple, nguo za kawaida lakini anapendeza ajabu. Anasema kwamba acheni hizo bwana, Mungu hapendi. Acheni hizo bwana, Mungu hapendi. So hapa anawazuia hawa timu Paula bwana, wasisemane semane, simseme Fahyma, Mungu hapendi. Huyu anasema kuna mwingine huko ataposti sasa hivi ako na helikopta ya Dubai. Huyu anasema kwani akiposti wewe na kuma nini? Tanzania ya uhuru hii. Anasema tafuta pesa, acha umaskini. Unachangia wivu na ujinga. Huyu anasema yani anahangaika kweli kweli yule, kwa sababu kwamba jana Paula akaposti hivyo viboksi vya LV kama zawadi alivyoona tu na yeye pia akaposti. Mimi aliniudhi. Huyu anasema sasa wewe ndo mwenye wivu, maana sio kwa ya kwamba maana sio kwa yalivyo kutoka mwanetu. Huyu anasema kwamba yani kama bwege anamuiga Paula kila kitu, kwa sababu kwamba kwa ulitaka asiposti wakati amenunuliwa. Huyu anasema alivyomuona Paula kaposti ndo naye anaposti. Huyu anasema kwamba kashaiga kununua LV, alivyoona Paula kaposti naye akaposti.